Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ishu ya Tanasha Donna, Diamond Platnumz pamoja na familia nzima, naweza kusema hivyo, ya mtu mzima Diamond Platnumz ambao sasa hivi wapo kwenye trend ama wamechukua headlines baada ya kile ambacho kimezungumzwa kwamba mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ni kama yameisha hivi ama hakuna kingine tena ambacho kinaendelea kati ya watu hao wawili. Sasa Esma Platnumz amezungumzia kuhusiana na kile ambacho kimetokea na namna ambavyo yeye aliona na kuweza kuchukulia kuhusiana na kile ambacho kimetokea na hiki pia ambacho kinazungumzwa kwa sasa hivi. So nitakufahamisha hapa, jiweke karibu sana na mimi ili uwe unaweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti nyingine kibao za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo, stori zote ambazo zipo kwenye trend na headlines. Hapa ndo nyumbani kwake, na nitahakikisha kwamba nakufikishia kwa urahisi zaidi. Join kwa kusubscribe, ruksa pia kuweza kushare na mtu mwingine yote wa karibu yako kama hafahamu wapi pa kuweza kuzipata hii zote, basi mwambie kwamba Dundee TV Home of Entertainment ndo sehemu pekee ambayo unaweza kufanikiwa kuzipata, na mimi nakufanikishia michongo yote kila siku na kila wakati. Mimi Johnny Martin, Certified Hustler aka Red Boy Ever, and I'm good. Diamond Platnumz, Esma Platnumz, Tanasha Donna, kwa kifupi familia nzima ya Diamond Platnumz ambao wameingia kwenye headlines na wamechukua trend ama wamekuwa trending kwa sababu ya kile ambacho kilizungumzwa ama kile ambacho kimeweza kutokea kwenye moja ya interview ambayo sasa hivi ndo inasambaa sana ama imetrend. Sasa ngoja nikukumbushe kidogo, ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz alifanya interview, nafikiri ilikuwa ni Times FM, ambayo alizungumzia kuhusiana na mahusiano yake na akaweka wazi kwamba yeye ni mtu ambaye hapendi kuingiliwa vitu vyake ama hapendi kuweza kuingiliwa kuhusiana na mambo yake ambayo maybe anakuwa anayafanya mwanamke yeyote ambaye atakuwa naye kwenye mahusiano. Hicho ni kitu ambacho kwake huwa hakipendi kiweze kutokea, na ikitokea yuko na mwanamke alafu anamuingilia sana kwenye baadhi ya vitu vyake ama kwenye mambo yake, basi atampiga sana matukio na vitimbwi ambavyo vitakuwa vikifanyika na yeye Diamond Platnumz mpaka mwenyewe ataamua kuweza kuondoka ama ataamua kuweza kuachana naye. Na interview clip ambayo inasambaa, alishawahi kufanya hiyo interview Diamond Platnumz na imetrend sasa baada ya tukio ama baada ya story ambazo pia zinazungumzwa kuhusiana na kuachana kati yake yeye pamoja na mama wa mtoto wake, namzungumzia mrembo Tanasha Donna. Aliweka wazi pia Tanasha Donna kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ukipitia, mimi nimepata nafasi ya kuweza kupitia na nakutana na posti nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba ni kitu kiko kama serious zaidi, na Tanasha anaonyesha kwamba yuko very strong kwa sababu ya vitu ambavyo pia anaviandika. Aliandika kuhusiana na kazi yake ambayo ataiachia ama wimbo wake ambao atautoa ambao utaelezea baadhi ya vitu ambavyo pia vimetokea kati yake yeye pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kwenye hiyo interview ya zamani ambayo nimekuambia sasa hivi hiyo clip inasambaa, Diamond alieleza kuhusiana na kuchukizwa ama kutokupenda kuweza kuingiliwa kwa baadhi ya mambo yake. Kwa hiyo inawezekana pia kuna sababu hiyo ambayo Diamond ameshawahi kuizungumza, inawezekana ndo kipengele ambacho Tanasha Donna amekivuka ama imebidi aende mbali zaidi, pengine hakutakiwa kufika sehemu ambayo ameifikia kwenye mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz. Na yeye anasema kwamba kumwacha mwanamke yeye hahofii, anaweza kumwacha wakati wote na ana uwezo wa kuweza kumpata mwanamke mwingine wakati wowote. Sasa Tanasha Donna, baada ya stori hizo zote ambazo zinazungumzwa, ama vyote hivyo ambavyo vimetajwa kwamba mapenzi hakuna tena ama mahusiano yamevunjika, na ilitolewa pia taarifa ama zilitoka story kwamba tayari mpaka Tanasha Donna ame unfollow wote Mama Dangote, lakini amemunfollow wifi yake ambaye ni Esma Platnumz. Kama kawaida unafahamu mawifi ambavyo wanakuaga mstari wa mbele. Kwa hiyo Esma Platnumz amekuwa unfollowed na Tanasha Donna, lakini haikutosha, amepiga block ama amemtembezea block. Tanasha Donna amemblock Esma Platnumz, na Esma Platnumz amefunguka ama ameweka wazi kuhusiana na hicho kwamba ameshangaa tu kwamba bila sababu amemunfollow kwenye Instagram yake, lakini baada ya hapo akamblock ama amemtembezea block for no reason, kwa mujibu wa Esma Platnumz ambaye mwenyewe amezungumzia kuhusiana na hilo jambo ama kuhusiana na ambacho kinazungumzwa. Lakini so far Mama Dangote, namzungumzia mama wa Diamond Platnumz, pia jana aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao aliweka picha ya Nasibu Abdul Junior, yani mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, alafu kama akishukuru hivi kwa mtoto ambaye anazungumziwa kwamba amebaki baada ya Tanasha Donna kuweza kuondoka. Lakini Tanasha alipitia pale na kucomment kwamba kama kushukuru pia kwa yote ambayo waliweza wamemfanyia, lakini amewatakia kila lenye heri ama anawatakia kila la heri, huku akiweka vimoji fulani hivi vya kushukuru. Nafahamu kwa watu ambao pia wanatumia hizi smartphone sasa hivi, nafikiri imekuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo aliweza kuandika hivyo. Kwa hiyo imezungumzwa kwa ukubwa zaidi na issue ya yeye kumunfollow Mama Dangote, lakini issue ya kuweza kumunfollow Esma Platnumz, na Esma Platnumz mwenyewe amethibitisha kwamba amepigwa block ama amekula block, hajui sababu ni nini, ameshtuka ama ameshangaa kuweza kuona hicho kimeweza kutokea bila sababu yoyote ya msingi. Na kama una kumbukumbu vizuri pia, wakati Zari the Boss Lady alivyo break up ama baada ya yeye kuweza kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz, alichokifanya pia alitembeza block kwa wote WCB pamoja na familia ya Diamond Platnumz kwa kifupi, yani Mama Dangote, Diamond Platnumz mwenyewe, lakini Esma Platnumz na ndugu zake wengine wa karibu ambao walitembezewa block na Zari the Boss Lady, na mpaka Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba ameblokiwa na hawezi hata kuweza ku chati na watoto wake na nini, aliwahi kueleza kuhusiana na hilo. Kwa hiyo hiki sasa kimejirudia, inawezekana kwa asilimia kubwa sana matukio ambayo yana mfanano fulani hivi ama yanafanana lakini kwa nyakati tofauti. Na mwezi ambao nafikiri umeisha wa pili ndo mwezi ambao Diamond Platnumz anaukumbuka vizuri, kwa sababu ndo mwezi ambao waliachana rasmi na Zari the Boss Lady, na akajikuta tayari kwenye mahusiano mengine ambayo aliyapitia mpaka baadaye kuja kuweza kumnasa mrembo Tanasha Donna. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana vinarudia ama vitu ambavyo vilishawahi kutokea pia vimetokea tena kwa wakati huu. Sasa tusubirie pia kuweza kusikia kutoka kwa Diamond Platnumz kama ambavyo nilikwambia ama nimekuwa nikikwambia kwenye story kibao ama story tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinafanyika hapa kupitia Dan D TV kwamba tusubiri kusikia kutoka kwa Diamond Platnumz tamko lake ama atakachokizungumza. Nafahamu hawezi kuficha, ni mtu ambaye hawezi kuweka vitu private. Kitu kama hiki ambacho kimeenda viral ama kinazungumziwa kwa ukubwa sana, atazungumza, nafahamu hilo. Na hivi ni kwa sababu tu labda ya schedule yake ama ratiba yake ambayo inaonyesha kwamba yuko busy kidogo. Nafikiri akipata time, akitulia, basi tutafahamu vingi ambavyo vinaendelea ama yale ambayo yanazungumzwa, ukweli uko wapi, ama kipi ni kweli na kipi sio kweli, kipi ni sahihi na kipi sio sahihi. Wahusika ama muhusika Diamond Platnumz ndiye pekee ambaye amebakia kuweza kuthibitisha kuhusiana na kinachozungumzwa Zaidi. Utakuwa wa kwanza kuweza kufahamu atakavyoweza kuweka wazi Diamond Platnumz, na mimi nitakufahamisha pia. Jiweke karibu tu na mimi ili uweze kufikiwa na story hizi na info nyingine kibao zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Kote tunagusa na pale ambako inatakiwa basi tunaweza kukufikishia. Na kingine ambacho ungependa kuweza kushare na mimi private, sawa, unaweza kubonyeza kwenye Instagram yangu pekee pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY, Realboy Eva, unaiunganisha yote inakuwa ni mpango mzima, tukichekiana kupitia hapo. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.